Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, mchezo umemalizika pale mkoani Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Ni Simba Sports Club wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold. Niko naye Yusuf hapa kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mchezo huo na mambo mengine mbalimbali ambayo yanamhusu. Bana Yusuf, mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Uko vizuri?
Kwa good kabisa.
Bana, shule inasemaje kwanza?
Bana, mambo yanaenda vizuri, tunapambana.
Au sio? Imani ipo.
Ya, ipo.
Bana, tuachane na mambo hayo kidogo. Mchezo umeuona, alama 3 kwa Simba Sports Club za jasho na damu. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kiufupi?
Kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili kwa sababu ukizingatia kocha wa Geita Gold amepita ndani ya Simba, Dennis Kitambi. Ni mmoja kati ya makocha ambao amepita Simba, alishawahi hata kuwa kocha mkuu wa Simba wa muda. So anaijua asili ya Simba, namna ambavyo anacheza, lakini pia ubora wa Simba na madhaifu yake. Ni kitu ambacho kilichangia kwenda kuleta ugumu wa mchezo, lakini nimpongeze Abdullah Benchikha kwa sababu naamini ni makocha ambao huwezi kumtabiri namna ambavyo anaingia kwenye mechi. Kwenye mchezo uliopita, michezo miwili tofauti, amekuwa na rotation za mara kwa mara, lakini pia hata mifumo anakuwa anabadilisha. Naelewa kitu ambacho anakitafuta kwa namna ambavyo namtazama, anajaribu kutafuta solution la Simba Sports Club kwa sababu unajua Simba ni timu ambayo ni bora kwenye kushambulia, lakini pale ambapo haina mpira madhaifu yake yanaonekana. So anajaribu kutafuta uwiano mzuri kati ya kushambulia na kujilinda, na ndio maana leo alianza na viungo wote watatu kwa maana ya Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru na Fabrice Ngoma. Kwanza ni kwenda kutengeneza uwiano mzuri kati ya kushambulia na kujilinda, na ndio maana unamwona ni kama alikuwa anakabia juu. Ilienda kumsaidia kwa kiasi, kwa sababu kuna wakati Geita walikuwa wanashindwa kukaa na mpira kwa muda mrefu, lakini pia walikuwa wanashindwa kuliona lango la Simba. Lakini madhara yake alikuja kuonekana ni wachezaji ambao wataenjoy zaidi kwenye kuzuia mpira, kwa maana ya kulinda mpira pale ambapo timu haina wautafuta na kurejesha kwenye timu. Lakini kwenye kutengeneza nafasi ni jambo ambalo limeonekana gumu, na ndio maana wamestruggle hadi kuanzia kipindi cha kwanza hadi dakika ya kipindi cha pili. Sababu ilikuwa ni viungo wengi walikuwa ni washambuliaji. So Chama unamtumia kama anatokea pembeni sometime kama namba 7 ama namba 11. Ugumu wa Chama akiwa anatokea pembeni unajulikana, ni mchezaji ambaye anaenjoy kucheza kwenye lile eneo la kati kwa maana namba 10, lakini si mchezaji ambaye pia anang'ang'ania eneo moja, kuna wakati anaenda pembeni na kurudi ndani. Ilikuwa inamuia ugumu kutengeneza nafasi kwa sababu alijikuta anatakiwa kufanya kazi kubwa sana kwa wakati mmoja. Una Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, si wachezaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi kwa huo uwiano ambao unaweza kumfananisha na Chama, ama si wachezaji ambao watakimbia sana uwanjani kwa maana ya maeneo ya pembeni kuomba mipira. So ilikuwa inamuia ugumu, na ndio maana kuna wakati walikuwa wanabadilishana na Kibu Dennis. Lakini baada ya rotation kufanyika kwa maana ya sabu, unaona imekwenda kumlipa. Ni moja kati ya makocha pia ambao sabu zake kwa asilimia kubwa zinakwenda kumlipa. Anamuingiza Babacar Sarr pamoja na Alfred Michael kwa maana ya Alfred Michael mshambuliaji pamoja na ameingia na Saido. Unaona kuna kitu ambacho ameenda kukiongeza kwenye kipindi cha pili. Ubora wa Chama na Saido kuanza wote kwa pamoja ni mzuri, lakini zaidi atakuwa anaangalia mbinu ambayo itakuwa inamsaidia kucheza na kujilinda, kwa maana ya kushambulia na kuzitengeneza nafasi na kuzitumia, na pale ambapo timu inakuwa haina mpira isipate wakati mgumu sana kwenye kuposesi, na ndicho kitu ambacho Abdullah Benchikha anajaribu kukitafuta. Nadhani namna ambavyo anacheza anajaribu kutafuta maeneo sahihi, kwa maana ya kila mchezaji anampa nafasi ya kumuona namna gani ambavyo anaweza kumpa nafasi na kumuofa kile ambacho anahitaji. Unaona kipindi cha kwanza Chama ameanza, lakini akatoka anaingia Luis Jose Miquissone. Kuna kitu ambacho anajaribu kukitafuta, na namna ambavyo namuona ni kocha ambaye kwa wachezaji ambao yuko nao kuna kitu ambacho kitamfanya yeye aendelee kuwa bora zaidi, kwa maana ya kuimarisha kile ambacho anakitafuta.
Yes. Bana Yusuf, tuambie Simba walikuwa bora wapi kipindi cha pili, jambo ambalo limewafanya waweze kuondoka na alama 3?
Ubora kwa kipindi cha kwanza ni kwenda kumfanya mpinzani Asiwe na utulivu kwenye eneo lake, na ndio maana kocha alikuwa anakabia juu, na ndio sababu ya yeye kuanza na Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru wote wakiwa wanacheza kwenye ile eneo la juu. So utawapongeza namna ambavyo Geita waliwafanya Simba kwanza wasilione lango lao kwa kipindi cha kwanza, lakini kitu ambacho amekuja kukiongeza zaidi kwenye kipindi cha pili Abdullah Benchikha ni umakini na ule kufanya maamuzi kwa uharaka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho amekiongeza kipindi cha pili baada ya kuwakumbusha wachezaji kile ambacho wanatakiwa kukifanya, na unaona kipindi cha pili kama Simba ilibadilika ikawa inafanya mashambulizi kwa haraka, lakini pia ikawa ina utulivu kwenye ile eneo la box la mpinzani, na ndio maana akaweza kupata alama tatu.
Yes. Babacar Sarr mechi ya tatu anadeliver kile ambacho mwalimu Benchikha anamtuma. Hii ni message kwa Abdelhak Benchikha kwamba mimi si mtu wa benchi ama tuendelee kusubiri?
Ya, ni mapema kusema hivyo, lakini pia nadhani ni hatua nzuri kwa mchezaji, kwa sababu kama kocha anakupa nafasi unaenda kutekeleza kile ambacho amekuagiza, kwa kweli inakuwa ni vizuri na unaendelea kuijenga imani kwa kocha ya kuendelea kuaminiwa kwenye kwanza kikosi, kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri kwa mchezaji, lakini pia kama kocha nadhani kuna kitu ambacho bado anakihitaji zaidi kwa Babacar Sarr, kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa kwenye ile eneo lake ana umakini mkubwa sana kwenye kucheza mpira, lakini pia kwenye kuilinda timu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho anatakiwa kukiongeza zaidi ama kuendelea kuwa na ile consistency ya kile ambacho anakitoa.
Yes. Alama 10 kati ya 12 kutoka kanda ya Ziwa ambapo Simba Sports Club walikwenda kuzitafuta. Haya ni mafanikio au kuna sehemu kidogo tunaweza kusema wamefeli?
Kwangu mimi ni mafanikio kwa sababu ukiangalia kwenye viwanja vya mikoani si Simba tu, ni timu nyingi ambazo zinaonekana kupata ugumu kwenye kupata matokeo. Na ndio maana hata Young Africans ambao wanaongoza ligi namna ambavyo wanashinda si ile Young Africans ambao ikiwa Dar es Salaam namna ambavyo inacheza ni tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mafanikio makubwa ukiachana na mechi ya Azam FC ambayo ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa kila mmoja, kwa maana ya Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mafanikio mazuri kwa Abdullah Benchikha na namna ambavyo anaendelea kufanya rotation ya mifumo na bado anapata kile ambacho anakihitaji. Ni mafanikio mazuri kwa kocha.
Yes, alama 33 dhidi ya 40 kwa yule ambaye anaongoza ligi. Bado mbio za ubingwa ziko wazi ama tuhitimishe hapo?
Kwangu mimi bado mapema, naamini bado ni mapema na kila mmoja ana nafasi ya kufanya kile ambacho anaamini kinaweza kumpa matokeo mazuri. Kusema Simba wasitishe ama Young Africans wajiaminishe kuwa tayari, kwangu mimi siamini kama ni naona ni mapema, kwa sababu hata wachezaji ambao kwa maana ya mchezaji ambaye alichukua kiatu cha ufungaji bora msimu uliopita, tulienda hivi kwa maana hatua za mwisho tukawa tunaamini Fiston Mayele anaweza kuchukua, lakini namna ambavyo kwa maana ya Saido, namna ambavyo alikuja kuongeza jitihada zake binafsi, tukaona namna ambavyo ilibadilika ile taswira ya wengi kuamini kwa Fiston anaweza kuchukua kiatu, hatimaye akaenda kuchukua kwa pamoja. Kwa hiyo mimi naamini si wakati wa Simba kukata tamaa na si wakati wa Young Africans kujiaminisha kuwa tayari kwa pointi 10 ambazo wamemzidi mpinzani wao wanaweza kuchukua kombe. Ni mapema.
Yes. Yusuf, kwa kumalizia, kama mwanamichezo tunaondokaje leo kwa mashabiki wa Simba lakini pia kwa wapenda michezo, una ujumbe gani kwa wao?
Mimi nadhani ni kila mmoja acheze mechi zake, alafu baada ya game kuisha, kwa maana ya mechi kuisha, tutajua yupi alikuwa sahihi kwenye kuanza msimu na yupi alikosea kwenye kuanza msimu.
Bana, shukrani sana Yusuf.
Asante.